Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Dr. Kumbuka ameweza kuachana wale wote ambao wana visabengo, wana vimbelembele vya kusherehekea leo ambao ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Anakuambia kama wewe una miaka kuanzia 30 kuendelea, anakuambia si siku yenu hii ya leo. Lakini Dr. Kumbuka hii siku bana ni ya kushow love, si tu kwa mpenzi wako, aidha kwa watoto wako. Kuna wengine pia na show love kwenda kutembelea vituo vya watoto yatima, unawatembelea vile, unaenda kuwasalimia, unawapa zawadi, unajisikia amani, umeshow love kama hivyo. Lakini pia unaweza kukaa na wazazi wako, ndugu zako, marafiki, mkaenjoy. Sio lazima ukae na mpenzi wako, sio lazima ukae na mwanamke wako, mwanamume wako ndo useme kwamba eti tunasherehekea siku ya wapendanao. Kwa sababu wapendanao hata mtoto wako tu unaweza kushow love kwake, upendo wa hali ya juu sana. Ukamfanyia kitu ambacho hujawahi kumfanyia hata siku moja, mwanao akaenjoy akafurahia. Lakini ndio utakumbuka yeye anatafasiri kwamba siku ya wapendanao labda amehisi tu ni mizagamuo, kama alivyosema mwanadada Wolper kwamba siku kama ya leo yeye kwake alikuwa anawazaga mapenzi tu kipindi hicho cha nyuma, kabla hajampata mtoto wake wa kwanza P na mtoto wa pili. Lakini sasa hivi anakuambia siwezi kukaa nikaanza kufikiria ujinga eti wa Valentine si manini, wakati nina mambo mengi ambayo yananiface, nitakiwa nipambane kupata pesa ya kodi, watoto waende shule, vitu kama hivyo. Lakini sio kwanza kuwaza eti mwanamke mimi nianze kuwaza eti oh, siku ya wapendanao mume wangu atanipatia nini, vitu kama hivyo. Hawezi, anakuambia kwa sasa hivi ameshaacha huo ujinga. Kwa hiyo Dr. Kumbuka pia amesema kwamba jamani, kama wewe huna miaka 21, huna miaka 21 kushuka chini, basi wewe usisherehekee kabisa siku hii ya leo, kwa sababu haikuhusu. Wewe ni bibi, wewe ni shangazi. Kama una miaka 30 na kuendelea, kaa kwa kutulia kabisa, kaa kwa kutulia. Tuangalie kwanza video ambayo kaweza kupost Dr. Kumbuka, hivyo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Mnaswaruka leo, mnaswaruka kama mmenyimwa mikopo ya riba, kisa tu Valentine Day. Hali ya kuwa unaiswaruka Valentine Day hii, ndugu yangu, una miaka 40, una miaka 50, una miaka 35. Jamani niwaambie tu, kama Valentine Day una miaka 21, wewe ndugu yangu shangazi tu. Wewe kama huna miaka 21 hiyo unashangilia Valentine Day, we shangazi. Waache wenye miaka 21 watambe. Wewe subiri siku ya wanawake duniani ama siku ya mama duniani ndio utambe. Yaani wewe jua shangazi tu, shangazi mpya mjini. Yaani hakuna.
Wese kwamba akasema pointi kabisa, lakini unasema kwamba jamaa akasema ukweli, shangazi mpya mjini. Unasema kwamba huyu jamaa anaongeaga nyie, eti wewe ni shangazi mpya mjini. Kwa kweli nimependa maneno yake Dr. Kumbuka, hilo umeongea ukweli kwa kweli. Kuna vitu vingine inabidi uviache tu. Halafu kwanza sherehe zingine hata zieleweki zimeanzia wapi. Mimi siwezi kusherehekea kitu ambacho sijui kimeanzia wapi. Kina historia, lakini Valentine Day ya kwake Valentino ina historia ilipoanzia mpaka kufikia hapa leo hii wakiendelea kusherehekea watu. Ni masuala ya kuonyesha upendo kwa mtu ambaye unampenda. Ni masuala si mapenzi yale ambayo watu wengi ambao wanachukulia. Unajua watu wengi siku hizi sherehe kama hizi washazigeuza ni siku ambazo wao wanafanya anasa sana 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 sana. Unaona siku ya mwaka mpya, siku ya Krismasi, siku ya Pasaka, siku ya Idi, siku ya Valentine ni siku ambazo watu shagazifanya ndio siku ya mizagamuo, ni siku ambayo wanakutana wapenzi wao, ni siku ambayo wanafanya kila kitu ambacho si kizuri, yani wanajifurahisha nafsi zao. Lakini kiukweli kama mfano labda siku ya Idi ni siku ambayo pia unamkumbuka Mwenyezi Mungu wako baada ya kutoka kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini watu wanaingia kwenye watoka kwenye mfungo wa Ramadhani, wametubia madhambi yao, wamefanya nini, wamesamehewa. Lakini siku ya Ramadhani, siku ya Idi ndio wanasema kwamba tutakutana siku ya Idi hivi, nitakuwa free, nitaenda kutembea hivi, vitu kama hivyo. Alafu unaenda kufanya mizagamuo, unakuwa yani funga yako yote inakuwa ni zero zero. Lakini pia kwa Kristu Krismasi sio siku ya kwanza ndio mnakutana kufanya mambo yenu ya kipuuzi, uasherati, inakuwa sio poa. Kwa hata siku ya leo si siku ya mizagamuo jamani, ni kushow love kwa watu wako ambao unawapenda, kama ni ndugu yako yeyote. Weza kwamba shangazi yangu kama nakuona hivi ulivyojipanga na siku hii, alafu Dr. Kumbuka nakwambia ni siku ambayo ni ya watu wa miaka 21. Wasema dada usinifanyie hivyo jamani. Wasema kwamba naomba nitumie DM jamani hii mambo. Wasema shangazi habari yako. Wasema upendo hauna mzee, upendo hauna uzee. Tatizo yeye alivyochukulia hiyo Valentine kuwa ni wapenzi ndio shida ilipo. Hii sio siku ya wapenzi jamani.
Unasema nimecheka sana kwa kweli, Dr. Kumbuka na mambo huyu aisee asiharibie, lakini siku yetu jamani. Unasema nakumbuka sasa mashangazi ndio wanasumbua mjini, au basi tumefikiwa na sisi huku wenye miaka 30. Nilikuwa sijui kama jamaa atatufikia hivi karibuni, kumbe kashatufikia tayari. Okay, acha tuone. Unasema nakumbuka mashangazi wa siku hizi ni wa moto kweli kweli na ni wazuri, wanavutia kuliko hata hao vijana. Unasema asante sana Kumbuka, maana kuna watu wamevurugwa kama penzi jipya. Unasema kwamba haha da oya huu au msamiati nimekumbuka mbali sana, kama sio Mzaramo huo hautoujua kuswaruka au una kiswalu hahaha da kitambo sana zamani wageni wakija nyumbani mama au babu anakunya ole wako uswaluke. Sijaelewa lakini hapa anamaanisha nini? Wanasema kwamba mbona unaswaluka jamani, kundi la kilokole. Wanasema kwamba mimi nasubiri siku ya majivu tu ndio siku yangu pendwa ambayo huwa nasherehekea, na hizi zingine acha niwachie na nyie mpambane nazo, ila siku ya majivu itakuwa ni siku yangu yes special kabisa. Nasema nakumbuka mwaka jana hii video Dr. Kumbuka aliposti na nikasema hii video itaishi miaka yote, ile ikifika karibu na Valentine basi itafufuka upya tena. Wasema jamaa anataka kuharibia watu madili jamani. Wasema kwamba da aisee, Dr. Kumbuka na mambo wewe. Wasema huyu jamaa anaongea nyie eti wewe ni shangazi mpya mjini. Nimecheka sana kwa kweli. Wasema jamaa akasema kweli shangazi mpya mjini, ila watu wana mambo. Dr. Kumbuka ana mambo yake tu na yeye. Huwa anampenda sana huyu mshikaji Dr. Kumbuka. Wasema kwamba shangazi mpya mjini jamani, mkae nyumbani mtulie leo, sio kuanza kuzurura mitaani wakati nyie ni wazee kabisa. Mmeshaambiwa na Dr. Kumbuka nyie ni wazee wapya mjini. Kwa hiyo mkae kwa kutulia, mkae kwa kutulia. Wasema nimecheka hadi nimejikojolea, wanaswaluka kweli. Afadhali nimepata pa kuanzia na kukubali sana Kumbuka, umeongea ukweli kabisa. Wasema kwamba jamani, mbona imekuwa ghafla sana jamani, na mimi tena simo kwenye listi ya kusherekea. Jamani, hamjanitendea haki kabisa mjue. Sema ngoja nitulie nisubiri siku ya wanawake duniani nitambe, mbona ni mwanzo tu mwa mwezi ujao. Wasema hata kama ndo mashangazi wapya ndo tuambie tunasoruka, sijapenda mimi kwa kweli. Mashangazi tukae kwa kutulia, tumefikiwa jamani. Mashangazi wapya mjini tumeshafikiwa huku. Unasema kwamba hicho kifua mbona kama Chuchu Hans. Unasema kwamba mashangazi tuchukue hudhu tukathali tuombewe dua marehemu waliotangulia, maana tumepigwa na kitu kizito. Hakuna shangazi bila mjomba. Bora umewakumbusha mie shangazi haswa, kazi yangu iliyobaki nitafute hera tu. Kumbuka kaka, niache dada yako japo shangazi tena bibi juu, lakini napendwa na shemeji yako. Nubu niache, nadekezwa kama vile nina miaka 18. Acha ni enjoy maisha, shangazi mpya kwenye ubora wangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Dr. Kumbuka. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutoka kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makini unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.